Kama kina cha maji kimepungua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana Dr. John Pombe Magufuli akaja na maono ya kujenga bwawa kubwa kuliko yote ambalo halitakaa liishiwe umeme kirahisi, bwawa la Mwalimu Nyerere.
Mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula amefanya mkutano wa hadhara kata ya Butimba sokoni na kusikiliza kero za wananchi, huku kero kubwa ikiwa ni ukosefu wa umeme na maji. Akijibu kero za wananchi, mbunge huyo amesema changamoto ya ukosefu wa umeme ni tatizo la nchi nzima, hivyo ameishukuru serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza ujenzi wa mradi mkubwa wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere ambao unatarajiwa kuja kuwa mwarobaini wa tatizo la umeme nchini na utazalisha megawati 2115.
Na mimi kama mbunge wa jimbo hili ambaye ni mwakilishi wenu, jamaa wakija hapa wanasema tumepiga makofi. Hivi ni nani atakuwa hana akili timamu? Leo tunapata mapato kutoka bandarini, mwenyekiti amesema, lakini nchi nzima bajeti yetu ni trilioni 44. Lakini matatizo na mahitaji ya madawa, huduma za hospitali, mashuleni, barabara na kadha wa kadha, nchi nzima hatuwezi kuzimaliza kwa trilioni 44. Maono ya Daktari Rais Samia, mipango ya Daktari Rais Samia, miaka 10 ijayo tukusanye zaidi ya trilioni 100 kwa mwaka ili aweze kuondoa changamoto tulizonazo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwenye swala la umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba umeme ni tatizo. Umeme unakatika kila kukicha. Jana tulipokuwa Buhongwa umeme ulikatika majira ya saa 1 kasoro na umerudi saa 4:30 usiku. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo kubwa lililopo, Mheshimiwa Mwenyekiti, vyanzo vyetu vya maji wanasema wataalamu, bwawa la Kihansi, bwawa la Mtera na bwawa lingine tunalolitegemea yamekauka maji, kina cha maji kimepungua. Na kama kina cha maji kimepungua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio maana Dr. John Pombe Magufuli akaja na maono ya kujenga bwawa kubwa kuliko yote ambalo halitakaa liishiwe umeme kirahisi, bwawa la Mwalimu Nyerere. Na tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndio anakwenda kukamilisha kazi hiyo. Amekuta ingali na asilimia zaidi ya 40. Leo tunapozungumza bwawa linaelekea zaidi ya asilimia 90 na linakaribia kujaa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi sasa tunategemea mvua mikoa ya Morogoro, mikoa ya Iringa, mikoa ya Mbeya, ili mabwawa haya matatu yanayosambaza umeme yakijaa vizuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tatizo la kukatika umeme litapungua au kukoma kwa muda. Lakini ukweli ni kwamba tunayo matumaini kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyosema, muda wako umekwenda, lakini najua tunaendelea na ratiba ya mikutano. Itoshe kusema wananchi wa Nyamagana, kazi mliokikabidhi Chama cha Mapinduzi na sisi watumwa wenu, sisi wajakazi wenu ambao tunafanya kazi ya kuwawakilisha, lile bunge ni bunge la wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ingewezekana wananchi wote tukawa tunakwenda kule, lakini katiba ambayo hawaitaki ikatengeneza apatikane mtu mmoja miongoni mwa wengi akawakilishe mawazo ya wengi. Na mimi sijawahi kwenda na mawazo ya nyumbani kwangu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mawazo yote ni ya Nyamagana, ndio maana nikisimama hapa naongea mahitaji ya kwenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nataka niwahakikishie barabara zile korofi tunazijenga na zile nyingi ambazo ni ndogo ndogo tutaendelea kushughulika nazo. Swala la maji na huduma za afya tunaendelea kupambana mpaka kitakapoeleweka. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafanya haya kwa sababu tunaamini watu wa Nyamagana wana kiu ya mabadiliko. Ongezeko letu la watu na mambo mengine ni moja ya changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi kwenye jukwaa lako ya kuzungumza na wananchi wa Nyamagana, lakini kueleza utekelezaji wa ilani yako ambayo ulitukabidhi 2020. Baada ya kusema hayo, Bwana awabariki sana.
Endeleeni kutuunga mkono, kazi yetu tunayoifanya iweze kuendelea mbele, na msisite kutuombea usiku na mchana, sababu kazi hii ni ngumu sana. Bwana wabariki sana, asanteni kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Katika mkutano huo uliojumuisha viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana, mstahiki meya wa jiji la Mwanza Sima Constantine Sima ametoa ufafanuzi wa matumizi ya fedha katika mwaka wa fedha 2023/2024 kuwa zinatumika katika ujenzi wa miundombinu kama barabara, shule, vituo vya afya, ujenzi wa masoko ya kisasa na fedha nyingine kupatiwa vikundi vya kina mama, vijana na makundi maalum.
Leo nataka niwaambie jambo moja. Hizi fedha zote tunazokusanya bilioni 26 tutaenda kuzifanyia nini? Ndugu zangu, upande wa elimu nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani. Amegusia vizuri sana maendeleo ambayo yameendelea kufanyika katika shule zetu za sekondari, katika shule zetu za misingi. Na dhamira kubwa ya halmashauri ni kuendelea kupeleka fedha hizi. Yupo Mheshimiwa mbunge, kazi kubwa ya diwani wenu hapa ni kuibua changamoto kupitia serikali au kupitia mitaa yetu. Wanakaa vikao vya ODC, wenye viti wa mitaa wanaibua changamoto kutoka mitaani. Mheshimiwa diwani anaibeba zile changamoto, anazileta kwetu pale halmashauri, sisi tunazichakata, tunamtupia mzigo mbunge. Mbunge akienda bungeni anaenda kupambana na maendeleo yanakuja katika maeneo yetu. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza katika swala zima la elimu tumetenga zaidi ya bilioni 2.6, ikiwepo bilioni 1 kwa ajili ya shule za sekondari zilizopo maeneo yote ya kata 18, lakini bilioni 1.6 kwa ajili ya shule zetu za msingi. Ninyi ni mashahidi, shule zetu za msingi zimekuwa na changamoto kubwa, hususan wingi wa watoto madarasani, lakini shule nyingine zikiwa za muda mrefu zimechakaa. Fedha hizi tutakazozileta, dhamira yake kubwa ni kwenda kuboresha maeneo hayo ambayo yameonekana kuwa na changamoto. Lakini kwa kifupi zaidi, kwa swala zima la afya, Mheshimiwa diwani amegusia, Mheshimiwa mbunge atapata nafasi ya kuja kugusia pia swala zima la afya. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji ya Mwanza mwaka huu wa fedha tunaenda kutoa bilioni 1 na tumeshaiandaa bilioni 1 kwa ajili ya kwenda kuboresha huduma za afya katika kata zetu zote 18. Na kata hizo Butimba ni moja ya kata ambao wataenda kuwa wanufaika wa huduma hii au fedha hizi ambazo zinatolewa na halmashauri. Lakini kwa namna ya kipekee sana ndugu zangu, naomba nigusie swala la miundombinu. Mheshimiwa diwani ameongea hapa kwa uchungu mkubwa, zikiwepo changamoto za barabara. Zipo barabara kubwa na zipo barabara ndogo. Sisi halmashauri kipindi cha nyuma tulikuwa nayo mamlaka ya utengenezaji wa barabara, lakini serikali ikakasimisha mamlaka yetu kwa mamlaka ya barabara za mijini na vijijini, yani TARURA. Lakini sisi kama halmashauri tunalo greda na tumeamua kutenga fedha. Mwaka huu wa fedha tumetenga bilioni 2 ili kusudi zikasaidie kuchagiza au kuweka maendeleo katika sehemu ambazo zinaonekana kuwa korofi. Yamkini fedha hizi tunawakabidhi TARURA na nyingine tunaendelea kuzishusha katika kata zetu ili kusudi ziende zikatengeneze barabara zetu ambazo zimekuwa na changamoto kubwa.
Wakizungumza na wananchi, diwani wa kata ya Butimba na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Nyamagana Peter Bega walikuwa na haya ya kusema.
Tuko mbele yako kwa ajili ya kutoa taarifa za maendeleo kwenye kata yetu ya Butimba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kila panapokuwa na maendeleo zipo changamoto mbalimbali zinazojitokeza. Moja ya changamoto ambayo imekuwepo muda mrefu kwenye kata yetu ya Butimba ni pamoja na vijana wengi kukosa ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili limetuletea uchonganishi mkubwa hasa kwa miradi mikubwa inayopatikana kwenye maeneo yetu. Na mara nyingi huonekana kama sisi labda mwana diwani anahusika ama mtu mwingine, lakini kumbe wale waliopewa dhamana kama HR hufanya vitu kwa matakwa yao. Kupitia nafasi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuombe utusaidie. Yawezekana hili likapata ufumbuzi. Lakini shida nyingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni pamoja na hali ngumu ya umeme. Wananchi wameshindwa kufanya shughuli zao kwa uweledi kwa sababu ya kukatika umeme bila sababu za msingi. Mara kadhaa umeme umekatika na vijana wetu wengi wamejiajiri, hiyo husababisha shughuli zao kusimama na mara nyingi wanashinda wakilaumu serikali. Naamini kupitia kikao hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaweza kwenda kupata ufumbuzi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo soko pale Iseni, soko la Iseni ambalo liko mtaa Amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikwenda tukajenga soko maeneo yale, tukahamasisha wananchi kwa ajili ya kwenda kujenga, wakaanzisha ujenzi kwa nguvu zao, kwa kutumia gharama zao na kwa kujinyima. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kibaya zaidi tumekosa miundombinu kwa maana ya kuwa na choo, lakini pia kukosa umeme, na wale wananchi wameamua kurudi maeneo ya barabarani, si kwa matakwa yao, ni kwa kukosa miundombinu kwenye soko lile, ili waweze kuwa mahala ambapo ni salama. Na Kama unavyoelewa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawa watu kuwa kwenye maeneo maalum. Watu kuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, ikikupendeza utusaidie kwa ajili ya hili.
Wa mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, wamekuja na slogan ya katiba mpya. Kila ukipita katiba mpya. Wametengeneza na vitisheti vyao vya katiba mpya. Nataka niwaambie ndugu wanabutimba, katiba iliyoasisiwa na wazee wetu, marais wetu Dr. Mzee Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 ndiyo katiba bora kuliko katiba yoyote duniani kuwahi kutokea. Na ninazo sababu za kuwaeleza kwa nini ni katiba bora, na nyinyi pia mtakuja mnazungumza hapa kwa taaluma, mimi ni mwanasheria. Nataka niwaeleze ukweli kwa sababu wana CCM hatujafundishwa kusema uongo. Katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanaibeza wao, katika mabadiliko yake ya mwaka 1992 ndipo Chama cha Mapinduzi kilikaa na kutathmini. Iliundwa tume ya Jaji Nyalali kwenda kuwauliza Watanzania, tunahitaji mfumo wa vyama vingi au hatuhitaji? Tume ya Jaji Nyalali ilikwenda mtaani kuuliza wananchi. Waliporudi na majibu ya tume, wakasema 80% wanasema hatuhitaji vyama vingi, tunataka chama kimoja, Chama cha Mapinduzi kiendelee. 20% wakasema hapana, tuwe na vyama vingi. Mwalimu Nyerere kwa busara zake akasema dunia imebadilika, kuna mabeberu huko nje yanataka tukiendelea kuwa chama kimoja kiwadanganye Watanzania kwamba nchi yetu haina demokrasia. Naomba twende tukaanzishe mchakato wa kuwa na vyama vingi. Ni katiba hiyo hiyo wanaoibeza ndiyo iliyofanya mabadiliko mwaka 1992 na kuingizwa bungeni. Kipindi hicho wabunge wote ni wa Chama cha Mapinduzi, wakakubali kwamba sasa kuwepo na vyama vingi mwaka 92. Kabla ya mwaka 92 Mbowe na wenzake wote walikuwa CCM na hawajawahi kurudisha kadi, wote walikuwa CCM. Baada ya hapo ndivyo vyama vikaanza kutengenezwa, tukaingia uchaguzi wa kwanza mwaka 95 kwa mfumo wa vyama vingi. Tuliposhinda mwaka 95 wakasema wameibiwa kula. Tukaenda mwaka 2000 wakasema wameibiwa. Tukaenda 2005 wameibiwa kula. 2010 wameibiwa kula. 2015 wameibiwa kula. 2020 wameibiwa kula. Sasa wanataka tuwape nchi, si wataibiwa nchi? Mtu aliyezoea kuibiwa ibiwa, si anaibiwa kila kitu? Si anaibiwa mpaka mke? Hatuwezi kufika huko. Ndugu zangu, katiba hii mnayoibeza, kwa wazee wangu wote ambao mmepita jeshini, mko hapa. Nchi za wenzetu mnasikia mapambano yanayoendelea, amani hakuna, utulivu hakuna, kwa sababu ya katiba zao kuwa mbovu. Katiba hii iliyotengenezwa na wazee wetu, iliyoasisiwa mwaka 1977 ndiyo ilikuwa na kipengele, na ni katiba hii hii ndiyo ambayo imetuvusha tulipo baada katika historia ya maisha yetu kuondokewa na rais aliyoko madarakani Daktari John Pombe Magufuli. Popote alipo, Mwenyezi Mungu amrehemu. Amefanya kazi kubwa katika nchi hii, amekuwa mzalendo namba moja, amefanya kazi nzuri sana, lakini na yeye alitukanwa na hawa watoto wa kambo, walimbeza. Lakini katika kazi zote alizokuwa akizifanya Daktari John Pombe Magufuli, msaidizi wake namba moja alikuwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wananchi waliohudhuria kwenye mkutano huo wakatumia fursa hiyo kueleza viongozi kero wanazokumbana nazo ili ziweze kutatuliwa.
Kama hakuna uwezekano wa kuweza kupata vitambulisho vya NIDA, basi tukate tamaa mpaka wengine wameisha kufa na hawajapata vitambulisho. Wanaoandikisha nyuma wanapata vitambulisho. Kuna tatizo gani? Kama kuna tatizo, akaambiwe mkuu wa nchi liweze kutatuliwa. Kero ya pili, mimi ni mstaafu wa jeshi la magereza, tunalipwa pensheni, lakini mkuu wa nchi ametangaza wa Zanzibar kwamba wenzetu wastaafu watalipwa 100% Kwa nini Tanzania bara sisi kimya, hatutalipa na sisi wastaafu wa Tanzania bara? Nani mkuu wetu mbunge Stanislaus Mabula, fikisha kero hii ya wastaafu wa Tanzania bara. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Diwani, ile kero.
Kwa jina naitwa Mustafa Juma Mwiga.
Mzee, kuhusiana na hilo la pensheni, leo hapa nimesikia wewe ukisema kwamba wenzenu wa Zanzibar wanasema wanalipwa kwa 100%.
Ndio. 100%.
Sasa mimi naomba nilipokee kwa sababu sina takwimu sahihi na mimi sipendi kuwadanganya wanabutimba leo. Naomba nilipokee, nitauliza mamlaka husika, watakapopata majibu mambo yote yatakuwa vizuri. Dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila Mtanzania aliyetumikia taifa hili kwa uaminifu mkubwa mambo yake yanaendelea kuboreka. Kwa hiyo mimi nimelichukua, nitalifikisha sehemu ambazo zinastahiki. Swali la kwanza la NIDA, Mheshimiwa mbunge, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba NIDA ni tatizo kwa nchi nzima, na kilichokuwa kinasumbua ni mfumo uliokuwa unatumika awali, lakini nimhakikishie tu mzee, serikali imeshatoa majibu bungeni kupitia waziri mkuu kwamba iko hatua za mwisho kuhakikisha inapata mzabuni na mfumo mpya ambao utarahisisha kupatikana kwa vitambulisho kwa kila mwananchi kwa wakati. Nakushukuru mwenyekiti.